Mahali popote ulipo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Kwa wasionifahamu, jina langu ni Paschal Thomas na Mungu ametupa madhabahu pale Kisongo chini ya kiwanda cha A to Z. Tunamtumikia Mungu pale Kisongo chini ya kiwanda cha A to Z. Huduma yetu tumekuandalia kongamano kubwa la mfungo wa siku 42. Kongamano hili la mfungo wa siku 42 maana yake ni kwamba kongamano hili ni la siku 4, lakini limetanguliwa na mfungo wa siku 42. Kwa maana ya kwamba tutaanza kufunga siku ya tarehe 28 mwezi wa 7 mpaka tarehe 20 na mpaka tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka wa 2024. Na kongamano letu ni siku ya tarehe 5 mwezi wa 9, tarehe 6 mwezi wa 9, tarehe 7 mwezi wa 9 na hitimisho lake ni tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka wa 2024. Kwa maana hiyo kongamano hili tutafanya asubuhi, kwa maana ya kwamba Alhamisi ya tarehe 5 mwezi wa 9 tunaanza kongamano letu asubuhi, na Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Ni kongamano la siku 4. Kongamano hili limeambatana na kitendo cha imani cha kuchovya miguu yetu kwenye mafuta. Kongamano hili limeambatana na mfungo wetu wa siku 42, kwa maana ya kwamba tarehe 28 tunaanza kufunga mpaka tarehe 7 mwezi wa 9, lakini tarehe 5 mwezi wa 9 mpaka tarehe 8 mwezi wa 9 tunakutana katika huduma yetu iliyoko pale Kisongo chini ya kiwanda cha A to Z. Kwa wale ambao wasiojua, utapanda magari yanayoelekea Kisongo kiwandani. Ukifika pale Kisongo kiwandani, utauliza moja kwa moja, utaletwa na madereva toyo, ama ukiwa na usafiri wako utaelekezwa mahali huduma yetu ilipo. Uliza tu kwa mtumishi wa Mungu Paschal Thomas ni wapi. Baada ya kuyasema hayo, tunaendelea na mfungo, maandalizi ya mfungo wetu. Niwaombe sana wewe mahali popote ulipo, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa sehemu yoyote ile duniani, ninaomba Mungu akusaidie tuweze kushiriki maombi haya, tuweze kuomba, tuweze kumlingana Mungu, tuweze kumuita Mungu ili Mungu aweze kufanya mambo ambayo jicho alikuona wala sikio alikusikia. Naamini kabisa ya kwamba katika mfungo huu nyota yako, tunaenda kuomba kwa habari ya kuondoa kifuniko kilichofunika nyota yako ama kibali chako ama ndoto yako. Kwa hiyo ni siku 42 za nguvu. Mungu akubariki na Mungu akutunze, na wapenda sana.